Unataka kuniua?
Bila shaka hicho ndo kinachofuata.
Basi ni bora ufanye haraka sana, maana hicho ndo nilichokuwa nakisubiri.
Wow. Inafurahisha sana. Sikutegemea kama utasema hivyo. Mimi nilitegemea utaniomba nisikuue, lakini imekuwa tofauti.
Unasubiri nini? Hiyo ndo njia pekee ya kumwamsha aliyelala.
Unamaanisha nini?
Kama mimi nikifa leo hapa, basi ndo utakuwa mwanzo mgumu wa maisha yenu.
Unamsikia? We mtoto. Kwa hiyo unafikiria kuhusu movie ambazo ulikuwa ukiziangalia kwamba utakufa na utarudi ukiwa mzima alafu utalipa kisasi. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Usijaribu kufanya hivyo. Ukijaribu kufanya chochote, napasua ubongo wako.
Afande, naomba unisaidie. Huyu ni mtu mbaya. Amenikamata na anataka kuniua.
Afande, afande tafadhali, mimi sio mtu mbaya. Usimsikilize huyu binti kama anavyosema.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali.
Ulipata matumaini mapya, ukaamini msaada umekuja kwa ajili yako. Nasikitika sana, hii itakuwa mbaya zaidi kwako.
Unataka kufanya nini?
Lengo ilikuwa ni kumtishia, lakini mpango umebadilika.
Usijaribu kufanya jambo lolote lile baya.
Kumbuka, ameona sura yako, ameona na sura yangu. Hii itakuwa mbaya kwetu sote.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
Kama tutashindwa kuchukua hatua, basi hali itakuwa mbaya zaidi.
Unafikiri ni nini tutafanya?
Sawa. Yule ni kama baba yako. Hivyo mshaifikiria siku akifa nini kitatokea?
Bado sijakuelewa Langa. Unamaanisha nini?
Kama kuna siku yule unayemuita baba yako atakufa, basi ndo siku ambayo itakuwa mbaya zaidi kwenye maisha yako. Usijali, taratibu utanielewa. Yule mzee sio baba yako mzazi, naye ana mtoto wake tena wa kiume, na wewe ni mtoto wake wa kumlea tu. Mama yako amefariki tayari na mali zote walitafuta wakiwa pamoja. Basi kama huyo mzee atakufa, wewe hamna kitu chochote ambacho utakipata.
Langa, unataka kuongea nini? Mbona mimi sikuelewi? Hebu niambie vizuri, unamaanisha nini?
Isabela, amka. Amka kwenye huo usingizi. Inabidi upambane ili upate chako. Labda nikuulize swali. Unaishi na huyo mzee kama nani yako?
Ni baba yangu. Ananilea vizuri. Na isitoshe kila ninachokihitaji ananipatia kwa wakati.
Upo sawa. Ni lazima afanye hivyo kwa sababu anajua na wewe una asilimia zako.
Ndio maana anakupa kila kitu unachohitaji ili usahau kuhusu share yako.
Langa,
Ndio, huo ndo ukweli. Na siku atakapokufa, mtoto wake atakuja na kuchukua mali zote, wewe hutopata chochote.
sasa mimi nitafanya nini? Kumbuka mimi ni mwanamke na siwezi kufanya chochote kile.
Yeah, ni kweli. Wewe ni mwanamke Isabela, lakini unaweza kuwa na moyo wa kiume. Zamani watu walikuwa wanajua mwanamke ni mwanamke tu, lakini kwenye dunia saa hizi mwanamke anaweza kawa bora kuliko hata mwanaume.
Naomba basi unifanye kuwa bora ili niweze kuwa na moyo wa mwanaume.
Usijali, nitasimama na wewe kwa kila hatua.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli.
Baba, samahani, kuna swali nilikuwa naomba kukuuliza.
Uliza tu binti yangu.
Hivi kama siku hautokuwepo, ni nani atakuwa mrithi wa mali zako? Sikuwa na maana mbaya kukuuliza hivyo, lakini naogopa siku ambayo wewe hautokuwepo nitapita kwenye wakati mgumu sana baba, haswa akija kijana wako wa kiume.
Usijali, sio swali baya. Mimi mpaka sasa nina mtoto mmoja tu ambaye ni wewe. Yule kwa sasa sio mtoto wangu tena, kwa mambo yote aliyoyafanya, na nina mpango mzuri wa kukulinda hata kama mimi sitakuwepo. Kama kuna jambo lingine linakusumbua, unaweza kuniambia, mimi nitakusaidia.
Hapana baba, ni hilo tu nilikuwa nataka kukuuliza.
Sawa. Nafurahi kwa kuwa umeniuliza, na kama una jambo jingine basi usiache kuniambia.
Baba, mimi nipo ndani.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake.
Yule binti nimeshampata, yuko hapa sasa, hawezi kufanya chochote, lakini inabidi tubadilishe mpango. Badala ya kesi hii tumpe yule binti, inabidi tumpe yule kijana,
Kwa nini umebadilisha mpango wakati kazi ilikuwa imeisha kwenda kukamilika?
kwa sababu huyu binti atatufaa kwenye kazi zetu huko mbele. Ana moyo wa kiume, japo yeye bado hajajijua.
Huyu kijana analeta kumpa hii kesi, unayajua maisha yake?
Ndio.
Bado sijachoka kusubiri jibu kutoka kwako. Isabela, nakupenda sana.
Ni sawa, lakini nahitaji muda Simon.
Najaribu kufikiria, sijui itachukua muda gani wewe kunipa jibu langu. Sawa, najua unahitaji muda, Na mimi sitachoka kukusubiri.
Sawa.
Basi mimi naondoka, nadhani tutaonana kwa wakati mwingine.
Aya.
Ubaki salama.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
Bye. Ulipaswa kumwaga.
Ina maana ulikuwa muda wote hapa unatusikiliza?
Ndio, nimesikia kila kitu.
Lakini hakuna kibaya tulichozungumza.
Unampenda?
Hapana. Mimi namchukulia tu kama rafiki yangu.
Na yeye anakuchukulia wewe kama nani?
Ananipenda, lakini mimi simpendi.
Mbona alipokuwa hapa hujamwambia hivyo?
Sijamwambia kwa sababu naogopa kumuumiza. Ni mtu ambaye yuko na mimi wakati wote na ananisaidia pia.
Siku zote huwezi kumuumiza mtu unayempenda.
Unamaanisha nini Langa?
Unampenda ndio maana hutaki kumuumiza, kwa sababu unahofia kumpoteza.
Hapana, mimi nakupenda wewe tu, na kama utahitaji nimwambie kuwa simpendi, basi mimi nitafanya hivyo.
Hapana, hakuna haja ya kufanya hivyo. Mimi najua cha kufanya.
Umechukia? Hapana, usiwaze vibaya. Mimi namchukulia kama rafiki yangu tu, ila kwa sababu nipo na wewe, basi nitakaa mbali naye.
Umesema ni rafiki yako?
Ndiyo,
Vizuri. Basi usifanye chochote. Utafanya nitakachokwambia mimi.
upo sawa. Lakini
Kwa sababu nipo na wewe, basi nitakuwa salama. Twende ndani. Anaitwa Simon Joel. Anaishi na mdogo wake wa kike. Ni maskini tu wa kawaida. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Na Isabela ulivyozungumza naye alisemaje?
Isabela anaonekana tu kuwa na wasiwasi, lakini ana tamaa. Nilimpa mpango akakubali, akasema ngoja ongea na babake.
Sawa, fanya kazi kwa utaratibu, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na mimi kwa upande wangu nitahakikisha nawalinda kwa kila hatua.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona.
nimeongea naye na amesema mimi pekee ndo mtoto wake na amenihakikishia usalama wangu.
Kwa hiyo umeamini maneno yake?
Ndiyo, mi naona yupo sawa kwa alichoniambia.
Sawa. Nikuulize swali. Hivi leo wewe ndo baba, una watoto wawili, mmoja wa kumlea na mmoja ni wa kwako kabisa. Ni mtoto gani utampa kipaumbele?
Mtoto wangu?
Ndiyo, hilo ndio jibu sahihi. Isabela, yule mzee anakudanganya, na kama utaendelea kuamini maneno yake, basi hautopata haki yako. Isabela, inabidi upambanie haki yako. Nilikwambia wewe ni mwanamke, lakini inabidi uwe na moyo wa kiume.
Kiukweli mpaka sasa Langa, sijui nini nifanye.
Usipokuwa makini, utapoteza kila kitu unachokipenda.
Lakini Langa, mimi nakupenda wewe zaidi na sihitaji kukupoteza.
Ili kutunza mapenzi yetu, tunahitaji kumaliza hiyo.
Sawa, kwa ajili yako nipo tayari baby.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, roho sawa, utavuna ulichopanda, machozi na kicheko.
Isabela, vipi, mbona umeshtuka?
Hamna kitu.
Naona unaishi maisha mazuri sasa. Mzee Mligo yuko wapi?
Unasema?
Na maana hujanisikia? Baba mwenye nyumba yuko wapi?
Mimi nilidhani umeshapata taarifa.
Taarifa? Taarifa gani? Na nani akunipa taarifa kama sio wewe?
Tobi, naomba unisamehe.
Baba yangu amekufa, lakini wewe umekaa na kulizika tu. Kwa hiyo ulifikiri kwa sababu nimegombana na baba yangu basi sitorudi hapa? Yule ni baba yangu na damu yake inazunguka kwenye mishipa yangu. Kwa sababu mimi niko mbali, nimeamua kumuua babangu kama mnyama. Sasa nimerudi na nitahakikisha kila mmoja aliyeshiriki kumuua baba yangu analipa, hata kama ni wewe.
Tobi, naomba unisamehe kwa kutokukupa taarifa, lakini aliyefanya yote tayari ameshakamatwa na polisi. Hivyo basi haina haja mimi na wewe kugombana tena, kwa sababu mimi na wewe ni ndugu.
Kwa sababu mimi na wewe ni ndugu. Mimi sio ndugu yako. Narudia tena, mimi sio ndugu yako. Na siku niliyomchukia baba yangu ni siku ambayo aliamua kumuua mama yako na kumsahau mama yangu. Tumia muda huu mchache, kwa sababu nitarudi kuchukua kila kitu cha baba yangu.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya,
Habari? Ni usiku sana. Vipi, kwema?
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda,